Leo tumejifunza mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali na kuja swala la mifungo. Lakini leo natamani tuangalie mfungo wa Ezra. Ni mambo gani ambayo unaweza ukafanya kwenye mfungo? Vitu vitatu ambavyo nimejifunza kutoka kwa Ezra. Ezra ni nani? Ezra alikuwa ni mwandishi ambaye alipewa amri na Mungu aende akaongee na mfalme Artashasta kwa ajili ya wana wa Israeli ambao wanataka kurudi Yerusalem kwa hiari yao wenyewe. Kwa hiyo katika safari yao, kipindi ambacho wanaondoka, ambao wamehiari kurudi Yerusalem kwa hiari yao wenyewe, walifika sehemu ambayo waliogopa, wakasema kwamba tukutana na kikwazo tutasema nini? Kwa hiyo Ezra akaamuru wale watu wafunge, kwa sababu alimwambia mfalme kwamba tutaondoka bila ulinzi, bila kusindikizwa na mtu yoyote, tutaenda Yerusalem. Sasa Ezra akawaza, kama tutaenda Yerusalem, je, tukifika huko kama tukikutana na tukiwa tunatembea njiani tukutana na adui tutafanya nini? Na tumeshamwambia mfalme kwamba tunajiweza, tunaye Mungu ambaye anatulinda. Ezra anasema kwamba ndipo nikaamuru. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Ezra 8 mstari wa 21 inasema ndipo nikaamuru kufunga hapa penye mto Ahaya. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho nimejifunza cha kwanza? Kumbe kufunga is not about usubiri mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu atakusemesha. Lakini kumbe wewe ambaye mtu ambaye unamtumikia Mungu, ambaye una mamlaka, ambaye unajua kabisa Mungu anaishi ndani yako, unaweza ukaamuru kufunga. Kwa sababu Biblia inasema nirudieni mimi kwa kufunga. Kwa hiyo kama unaona kabisa kuna sehemu ambayo umeshindwa, umekwama, unaweza ukafunga. Usisubiri mpaka lije winchi likuinue kwamba unatakiwa ufunge. Wewe mwenyewe kwa dhamira yako unatakiwa ufunge. Ezra anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Aya, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Unaona? Kwa Ezra anasema aliamuru wale watu wafunge. Semi kwamba nikasikia malaika akisema au nikasikia labda mtu akisema kwamba funga. Anasema niliamuru kufunga. Kwa hiyo kama Mkristo, kitu cha kwanza ambacho nimejifunza mimi kutoka kwa Ezra kwamba tusiwe tunasubiri mpaka zile nyakati ambazo mpaka tusemeshwe na Roho Mtakatifu kwamba you have to fast, like you have to fast. Unajua mpaka Roho Mtakatifu anakuja kukuambia you have to fast, unagundua kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo usisubiri mpaka uone kuna kitu ambacho kinaendelea. Una muda, funga. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla siku mbaya hazijaja. Kusoma kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Kwa kama kijana una nguvu, Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Kusoma kwenye Mithali 20 mstari wa 29. Kwa kama wewe ni kijana ambaye una nguvu, unaweza ukaamuru kufunga leo hii. Labda mimi kila wiki nitakuwa nafunga labda Jumatano na Ijumaa, au Jumatatu na Jumatano, au Alhamis na Jumapili. Wewe kama kijana unaamuru, umepewa mamlaka ya kuamuru. Umepewa nguvu. Na ndio maana Mungu anasema akasema, hata wewe pia unaweza ukasema kwamba nataka kufunga siku ngapi ngapi ngapi, naomba msaada wako Roho Mtakatifu unisaidie. Kwa sababu Roho Mtakatifu kwetu sisi ni msaidizi, ni kiongozi na pia ni mwalimu. Kwa kuna nyakati ambazo unaweza ukaamua kitu na Roho Mtakatifu akakusaidia kwenye hicho ambacho umekiamua. Na kuna muda ambao Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza yeye mwenyewe kwamba funga na akakusaidia. Kwa kuna muda ambao unaweza ukafanya kitu na Roho Mtakatifu akakusaidia. Kwa kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kutoka kwa Ezra kwenye kufunga ni kwamba unaweza ukaamuru kufunga wewe mwenyewe. Usisubiri mpaka kukutana na dhoruba, usisubiri mpaka kukutana na mabaya ndio ukafunga. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza kutoka kwa Ezra kwamba unapotaka kufunga hakikisha unanyenyekea. Unaelewa? Yaani sio tu unafunga kwa sababu unataka Mungu akupe kitu fulani. Unaweza ukafunga kwa sababu unataka kujishusha wewe upungue ili Mungu aongezeke. Biblia inasema ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Yaani kwamba walitaka washuke chini zaidi, kwamba ndiyo tumepewa ruhusa ya kuondoka, inabidi tuondoke. Lakini katika kuondoka tusije tukajiinua kwamba ni kwa sababu Ezra amesema. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo na Biblia inatuambia kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Lakini kumtwika fadhaa zenu ni mwishoni, ila kunyenyekea ni mwanzoni. Ukisoma kwenye waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 6, 7, 8 anasema hivyo kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Kwa hiyo na Ezra naye aligundua hicho kitu, akasema nikaamuru kufunga ili tujinyenyekeze, ili tushuke mbele za Mungu, kwamba tusije tukasema kwamba tunaweza tukajiongoza. Anakuambia ukisoma Kwa kitu cha pili, cha tatu ambacho unaweza ukajifunza kutoka kwa Ezra kwenye mfungo, sio tu kuamuru mfungo, lakini pia unatakiwa kunyenyekea kwenye mfungo. Lakini kitu cha tatu ni kwamba unatakiwa utafute njia za Mungu katikati ya mfungo. Mara nyingi sana watu wengi tukiwa tunafunga, tunataka Mungu asikilize maombi yetu, sio sisi tusikilize maombi yake. Lakini Ezra anasema walifunga ili watafute kwake njia iliyonyooka. Unaona kwamba sio tu Mungu asikilize yale wanaotaka wao, ila wao wamsikilize Mungu nini anachotaka kwenye maisha yao, nini anachotaka kwenye safari yao ambayo wanaenda njiani. Kwa hiyo na wewe kama kijana, kama binti ambaye unamtumikia Mungu leo hii, sio kila mfungo unaofunga lazima Mungu akusikilize wewe. Kuna muda ambao unatakiwa ufunge, mwambie Mungu nataka nikusikie unasema nini. Ezra anasema kwamba ili kutafuta kwake njia iliyonyooka, kwamba sio sisi tunataka Mungu atusikize tunataka tupite wapi, ila yeye tunataka atuambie sisi tunatakiwa tupite wapi. Kwa kama kijana, tunamwona kijana mwenzetu Ezra ambaye alikuwa ni mwandishi, anasema kwamba tukajinyenyekeza ili kutafuta njia iliyonyooka. Sio tu kila masaa tunafunga, Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi, lakini muda mwingine inabidi tufunge kwamba Mungu, wewe unataka mimi nifanye nini? Hebu niambie wewe Mungu unataka mimi nifanye nini? Nini mwito wangu kwenye nini mwito wa kwako wewe Mungu kwenye maisha yangu? Unataka mimi nifanye nini? Sio Mungu nataka unifanyie hivi, nataka unifanyie vile. Nataka wewe Mungu unataka mimi nifanye nini? Nataka kukusikia kwa upana zaidi. Nataka kukusikia kwa uzuri zaidi. Nataka kukuona kwa uzuri zaidi Mungu. Sio tu kila masaa Mungu nilikuwa naomba kitu fulani, Mungu nilikuwa naomba hiki, Mungu nilikuwa naomba kile, Mungu nilikuwa Muda mwingine shuka, mwambie Mungu unataka mimi nifanye nini? Wewe Mungu unataka mimi nifanye nini? Nimefunga Mungu, natafuta uso wako. Nimenyenyekea, niambie unataka nifanye nini, mwito wangu kwenye maisha haya. I remember mimi nilipokuwa nimefunga siku 100, nilimwambia Mungu, nilianza na ajenda zangu. Unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Nilianza na ajenda zangu, Mungu nakuomba 1 2 3, lakini baadaye nikaambia Mungu, niambie wewe unataka mimi nifanye nini? Yaani nini ambacho unataka kifanyike kwenye maisha yangu? Na unataka mimi niwe wapi? Unataka nikutumikie kwa kiwango gani? Unataka mimi nifanye nini? Unaelewa kwamba muulize Mungu yeye anataka nini kwako, sio wewe unataka tu kila masaa, sio unataka wewe kila masaa. Muulize yeye. Mahusiano mazuri ili yadumu ni lazima kuwe na communication. Sio tu wewe unaongea, unaongea, unaongea. Kwa hiyo Ezra akagundua kwamba sio wao tu wanaotakiwa kuongea, hata Mungu pia anatakiwa aongee juu ya njia ambayo watakayoiendea. Lakini kitu cha tatu ambacho nimejifunza ni kwamba sio kila mfungo unatakiwa ujiombee wewe tu. Ezra anasema kwamba kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na mali yetu yote. Unaona, sio kila mfungo unatakiwa tujiweke tu sisi wenyewe, lakini pia watu wengine. Kwa sababu watoto wale walikuwa hawawezi, pengine hawajui hata kuomba, pengine hawajui hata future yao mbeleni, bado ni wadogo, lakini wao waliamua kunyenyekea kwa Mungu ili Mungu awalinde hata watoto wao, kwamba hata kama leo wakiwa hawapo kwenye uzima, lakini watoto wao wawe mikono salama, wawe kwenye njia salama. Sasa jiulize, ni mara ngapi wewe kama binti, kama kijana umewahi kukaa chini ukamwombea mtu ambaye hujui kama atakuja kuwa mke wako, atakuja kuwa mume wako, au atakuja kuwa watoto wako? Ni mara ngapi umefanya hivyo? Jiulize, jichanganue tu wewe mwenyewe. Mara nyingi tukiwa tunaomba huwa tunaomba kwa ajili yetu sisi wenyewe na mahitaji yetu ya sasa, sio ya baadaye. Kwa hiyo kama vijana tunajifunza kitu kutoka kwa Ezra, sio tu kuhusu sisi, ni kuhusu pia wale wanaokuja, kuhusu watoto wetu, kuhusu babu zetu, kuhusu wakwe zetu. Hatujui kama tutaolewa saa ngapi, tutaenda tutaolewa wapi au tutaoa wapi, lakini you can play kwa ajili ya wakwe zako. Unajua, unaweza ukaomba kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu wa ule ukoo ambao unakuja. Unaona? Kwa hiyo Ezra anasema waliomba kwa ajili ya mali yao na kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya mali yao, chochote ambacho ni cha kwao, hata kama kitakuwa ni kidogo, lakini as long as ni cha kwao, walikaa chini wakakiombea. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nimeyaona. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho nilikiona kutoka kwa Ezra ni kwamba Mungu anajibu. Biblia inasema, ukiendelea kusoma hapa, anasema mstari wa 23 anasema basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akafanya nini? Akatutakabari. Kwamba Mungu ukienda na ajenda zako na ukamuomba kwa moyo wako wote, kwa kunyenyekea, kwa kupenda, kwa kumheshimu, kwa kumruhusu yeye aseme, Mungu anakusikia na anakujibu. Kwa hiyo usiogope mtu yote ambaye unatarajia kufunga. Unaweza ukajifunza vitu hivyo kutoka kwa Ezra. Penda sana kusoma vitu kwenye Biblia, jinsi ambavyo watu walikuwa wanafunga, jinsi ambavyo watu walikuwa wanamtafuta Mungu. Itakusaidia sana na itakubadilisha sana. Mifungo ipo ya watu wengi. Sasa hivi nimegundua nitaonyesha series ya kuonyesha mifungo ya watu wengi. Mfungo ujao utamwongelea Esther. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu. Jina langu ni Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki kweli kweli na kuwalinda. Amina.